What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, bwana, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Manara TV. Kipindi hewani sasa hivi ni trending za kibabe. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Nipo na mwanangu hapa. Oh, nyama ni mwingi.
Yeah. Unyama ni mwingi sana of course. Anaitwa Hop Tiger TZ kutoka Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa time kama hii saa 12 za jioni kupitia kipindi namba 1 ya Tanzania Trending za Kibabe.
Yes. Kibabe. World. Bwana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck na yale matukio ambayo yamehappen 255 Bongo Tanzania. Get in touch.
Yes. Yes, tumerudi tena, naitwa Hop Tiger TZ, niko na mnyama mwenyewe Jan GZ.
Right.
Leo tuna segment kama kawaida tatu. Umeona bana, Afrika, Tanzania pamoja na duniani, lakini tunaanza na upande wa Tanzania. Kuna matukio mawili ambayo yametokea wiki iliyopita hapa.
Yes.
Unajua sisi kufanya kipindi ni mwisho wa Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili kuna mambo mengi yanatokea. Umeona bana, miongoni mwa matukio hayo ni show ya Diamond Platnumz. Amefanya show Rwanda, show moja kubwa sana mzee baba. Watu waliokuwepo katika show ni wengi sana. Ilikuwa ni tamasha of course. Kwa hiyo Diamond ni miongoni mwa watu walioalikwa.
Walienda kuperform.
Sio kwamba ni show yake ndio kaipanga, lakini vibe alilopata linaonyesha kabisa kwamba ni msanii anayefuatiliwa. Kitu ambacho kimevutia watu wengi zaidi ni kukutana pia na rais wa Rwanda pale Paul Kagame. Show umeiona, unazungumziaje unyama wa Diamond katika show hiyo?
World. Yeah, of course tunasema ukuaji mkubwa japokuwa ni show ambayo amealikwa, kwa hiyo kuna namna unaweza ukaicategorize katika namna tofauti. Huenda pia hata asingekuwepo labda wangejaza, au yeye pia kuwepo kwake ndio kumesababisha watu wajae vile, kwa sababu ukiangalia hata kwenye video ambayo ameposti, kiukweli watu ni wengi, hata muonekano ukiangalia tu inakuwa ni vizuri. Lakini pia kuna baadhi ya watu wameshare pia wakionyesha respect, mtu kama Zuchu ameposti clip yake ile pale kupitia Insta story na akaweka pia na Simba pale akiwa kama anajongea, akiwa kama ni ku appreciate kwamba kile ambacho kimefanyika kule ni kitu kikubwa, na tunaona ni mabadiliko ya kadri siku ambavyo zinazidi kwenda.
Yep.
Tunajua unapoenda nchi za watu, japokuwa bado ni East Africa, lakini huenda pia kuna wasanii ambao ni wadogo wakienda kule wasifanye ambacho amefanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, tuendelee ku appreciate, lakini tutazidi kuona zaidi kwa sababu si target yetu ni kimataifa pia, na kimataifa sio East Africa tu, ni Afrika pamoja na duniani.
Sure.
Kwa hiyo natamani kile ambacho kimeonekana pale kwenye ile video, siku moja akiwa kwenye arena kama O2 Arena, basi Unyamwezi ukiwa kama vile
Yep. Yani kisiishie tu hapa hapa East Africa.
itakuwa big shout out sana, alafu tutaona kabisa mziki wetu umepenya. Lakini kitu ambacho na msifu pia Diamond Platnumz, naweza nikasema anaendelea kufanya vizuri na anaupenyeza mziki wetu wa Tanzania, kwa sababu kama unakumbuka jana tulitoka kuongelea nyimbo ya Shu, kwamba official account kabisa ya PSG kupitia TikTok imeposti pale clip, lakini background music ikiwa ni mziki wa Diamond Platnumz Shu ambao amemshirikisha Shilai kutoka South Africa by the way.
Yep. Yeah, sure. Yeah.
Lakini pia leo tena imekuja nyingine, mchezaji wa taifa wa England anaitwa Jesse Lingard.
Da. Lingard.
Mnyama kabisa, naye kupitia Snapchat yake ameposti video, lakini mwisho wa siku background music ambayo imetumika tena ni Shu ya Diamond Platnumz pamoja na Chilei.
Ni sure.
Kwa hiyo tunaona kabisa ile ambayo huenda alisema siku moja nitakuja kutoa funzo jinsi gani mapiano zangu zinaenda kimataifa.
Ama piano. Yep.
Kitu gani ambacho nakiona kwa Diamond Platnumz sehemu kama hiyo, eh? PSG, Lingard ni watu wakubwa.
Ni ukuaji mkubwa sana of course, lakini pia big shout out sana kwa mtu kama huyo mwanamke ambaye ameshirikishwa kwenye hiyo ngoma kutoka SA huko, amefanya ni unyama mkubwa sana na of course ameibeba kwa namna fulani hivi hii ngoma.
Chile.
Unajua wa South kuna namna wana lafudhi nzuri sana, yani hata kama huelewi, lakini namna anavyo flow kwenye beat
Moja mnyama ambaye namkubali sana japokuwa ni marehemu Costa Titch.
ya
Bwana Mnyamwezi alikuwa na flow kali sana, basi tu ndio hivyo muda wake umefika, lakini kutoka South Africa alikuwa anaiwakilisha vizuri sana.
Yeah, sure.
Lakini zaidi ya hapo ni kwamba aendelee sasa kitu alichosema kwamba atawafundisha kuwafundisha, inabidi sasa siku moja aje afundishe watu kwamba oya, mkitaka kufanya hichi kitu fanyeni hivi.
Labda huenda kufundishwa kwa vitendo kwa sababu sidhani kama
Sasa anafundishaje kimatendo wakati anawanyoosha? Yes, kwa anawanyosha, anawapa maneno makali wa wasanii wengine.
unajua kuna indirect na direct way. Kwa hiyo huenda ametumia indirect kwa sababu siamini kama siku moja atakuja ili mfanye hivi basi mistari ikae katika namna hii au mfanye hivi, lakini ni kwamba kikubwa ni kwamba unapoandika uwe na target ya hicho ambacho unakiandikia, unataka uende wapi.
Yeah, sure.
Alisha kuzungumza pia kuna nyimbo unatoa kwa ajili ya Tanzania, East Africa, lakini kuna nyingine unaziwazia mbele, yani itakavyopokelewa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Lakini pia kwa kuboresha hayo, msanii Harmonize pia kwenye highlights za Instagram huko ameposti bwana kupitia Insta story yake na kusema rasmi ameacha kunywa pombe.
Yeah. Hapa anamaanisha kwamba hatazungumzia tena kuhusiana na Kajala, si Paula, maana ndo maana yake kwamba alikuwa akisema tu nimelewa kifuatacho.
Unajua kuna jambo.
Kwa hiyo unahisi kuna labda kuna namna yoyote ile imetokea ndio maana ameacha kuwasema watu, au labda wanataka wamshtaki, au kuna chochote kile ambacho kimepelekea Harmonize kuachana na mambo?
Mimi nadhani pia ni moja ya kutengeneza tension katika mwendelezo, kwa sababu angesema anaendelea kunywa pombe huenda isinge make sense sana, kwa sababu ukiangalia pia unajua huenda pia amepokea ushauri. Mimi nakumbuka juzi hivi kuna tukio la Lukamba, nilifanya interview na mkali wenu, nikamuuliza swali kwamba anachokifanya Harmonize mitandaoni kuhusiana na ex wake na vitu vingine ni sawa.
Yeah.
Akasema bwana, kiukweli kama kweli ni mwanaume ile ni aje, yani hayo mambo sio ya kufanya, yani sio mazuri, kwa sababu mwisho wa siku wanawake tunawajua wao ndio wameumbiwa kuongea sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kuna muda mwingine haipaswi hata kuongea. Kwa hiyo huenda pia ni ushauri kaupokea kutoka kwa watu, lakini pia ye mwenyewe huenda amekaa chini ameona kwamba nikiendelea kufanya hivi naona kama nitaendelea kuwapa kiki, kuwazungumzia wanawake katika namna hiyo, wewe mwenyewe unaonekana kweli umekunywa pombe na kama umekiona kama umeona kitu ni kwamba hata wakati anafanya hicho kitu alikuwa anatumia kigezo au kisingizio cha pombe, ikiwa na maana kama una akili zako timamu huenda huwezi kufanya hivyo.
Yeah. Na siku zote mwanaume hashindani na mwanamke. Yaani huwezi ukashindana kwa maneno na wanawake. Yeah. Huwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo ni namna ya utofauti, lakini in general kama ameamua kufanya hivyo kabisa imeisha, ni kitu kizuri sana, haina haja ya kubishana na wanawake. Kuna namna inakuwa sio nzuri sana.
Au sio?
Kuna kitu gani cha kujazia hapo?
Yeah. Mpaka hapo tuna la ziada. Tumpongeze tu Diamond kwa alichokifanya. Tumeona alikuwa na event Rwanda, lakini akatoka akaja Mwanza kwa ajili
Ya Fiesta hiyo, utambulisho huo.
ya Wasafi Festival. Fiesta tena. Kwa ajili ya Wasafi Festival. Alafu baadaye tena alirudi kule.
Yeah. Hivi unadhani kwa nini nimetaja Fiesta?
Sasa ile ndio tamasha iliyozoeleka.
Ah?
Bongo kuna matamasha mengi lakini ile pale ndo tamasha.
Yeah, ni Wasafi Festival kwa sababu kipindi hicho kama tunakumbuka Fiesta ndio ilianza.
Yeah.
Alafu
Kwa hiyo yani hiyo ni kawaida Wabongo wote, yani sasa hivi wanajua tamasha waga ni fiesta tu kwa sababu yes, story namba 1.
yes, bwana, story namba 1 kutoka Tanzania ni story ambayo inamhusu Mange Kimambi pamoja na Haji Sunday Manara El Bugatti.
B.
Kama ambavyo tunafahamu sasa hivi yupo kwenye World Tour ambayo anazunguka mataifa tofauti tofauti, lakini kwa sasa amefika Marekani.
Yeah.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo aliposti kupitia Instagram yake akaandika kwamba tayari njiani kwa kufika mazingira fulani hivi ya New York kule.
Yeah.
Lakini sasa Mange Kimambi akaja kutia comment yake kwamba bwana, nakusubiri hapo ufike Los Angeles kwa ajili ya kuyamaliza. Kuna namna ambayo imetokea. Kitu gani kabla ya kwenda huko cha kuwakumbusha watazamaji kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na Mange Kimambi?
Mange pamoja na Haji katika perspective ya mitandaoni, hatujui yuko nje ya mtandao, inawezekana anapatana, hatujui yani kinachoendelea, lakini kwa kutazama mtandaoni ni kwamba ni watu wawili ambao ni paka na panya, yani hawaelewani. Mtu kama Mange hasa hasa ndio anayemshambulia sana Haji, yani leo atazungumza labda Haji anatoka na mwanamke huyu, Haji sijui amemwacha mke wake, Haji amefanya hiki, yani haiwezi kapita wiki moja hajazungumza chochote kuhusu Haji. Yani kwao ni watu ambao yani paka na panya. Sasa kwa kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba anamsubiri LA pale Los Angeles kwamba wakutane wayamalize, ni kauli ambayo imeshtua watu wengi sana, na pia imefanya watu waamini kwamba Mange na Haji ni watu ambao wanafuatiliana kwenye mitandao ya kijamii.
Wayamalize.
Kwa sababu yeye ameonaje sasa kwamba Haji yuko vipi, na inawezekana Mange hata amemfollow au hata kama hajamfollow, yani kuna namna wanafuatiliana, yani umeona.
Kuna namna fulani ambavyo inakuwa. Lakini kitu ambacho nimekipenda pia hapo, unajua kwamba bosi amelipost Post ile.
Yeah, alafu amechukua ile ambayo imetoka Manara TV ile, au ame repost kwake.
Manara TV amekuja, lakini sasa moja ya jumbe ambazo ameandika pale kuna vitu ambavyo nimecheka sana. Moja ya kitu ambacho amekiandika ni kuhusiana na swala la kuyamaliza, wanayamalizaje.
Yep.
Kwa hiyo akawa anauliza mashabiki zake sasa, vipi kwanza mnatamani tuone kweli tunamaliza? Vipi au nimuongeze awe mama la mama? Lakini vipi sasa ataacha umbea wake wa kunisema au kuisema serikali, kwa sababu kama tunavyojua Haji Sunday Manara ni CCM lialia, na ukiongelea serikali basi CCM hapo ndio kwa nafasi kubwa. Lakini kitu kingine akamwambia kama vipi aongeze kidogo kaumbo, mambo ya Harmonize.
Chama tawala cha.
Tuendelee kwenye issue ya Mange.
Hapo uone kama anamwingilia Lukamba. Unajua Lukamba alikiri siku ile kwenye interview kwamba Mange sasa hivi ni mtu wake.
Of course Lukamba, unajua kuna muda Lukamba alikuwa anajiita kaka wa taifa. Kuna muda ilibamkabato watu wakasema yes Mange hapa sasa kapata mtu na yeye kuna nini, lakini ukiangalia Lukamba si unajua naye ni mtoto wa kiume.
Yep.
Hayo mambo ya nani sana, akaona yasiwe kesi, mambo yasiwe mengi, kwa hiyo akaamua kucancel na sasa anaendelea na harakati zake.
Akamwachana naye. Unahisi Mange pamoja na Haji wanaweza kumalizana au wanaweza, yani mbali na kumalizana sio, yani ile kukutana tu kwamba Haji yuko New York afu huyu yuko Los Angeles, wanaweza kukutana. Kwanza kwa experience yako ulivyoenda Marekani, haya maeneo yana ukaribu kiasi gani kati ya LA pamoja na NYC?
Kukutana 2003 hiyo shehe wangu. Umetoboa siri ambayo sikutaka kuizungumzia kabisa, lakini kitu ambacho nakifahamu kwa ufupi ni kwamba unajua hawa watu wapo kwenye swala la business, biashara sana, kwa sababu ukiangalia Mange Kimambi, posti ambayo imeposti Haji Manara pale ni kwamba miongoni mwa watu ambao wamepostiwa sana kupitia ile Mange hapo na kusemwa Haji ni miongoni mwao.
Ni Haji. Yeah, sure.
Kwa hiyo unaangalia kabisa hata kama wakikutana katika mazungumzo yao, mimi naamini sidhani kama kusuluhisha itakuwa ile yani nje ya kamera, lakini wakirudi sasa ndani huende ikawa business zaidi, na tusishangae kesho na kesho kutwa yani walikutana labda wakapata sosi pamoja au vyovyote, lakini akirudi baada ya siku tatu post Haji Manara chafua hali ya hewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, huenda pia kwamba bwana nikikuposti mimi napata content inaenda vizuri, kwa hiyo
Au huko huko labda Haji atakachokifanya afu Mange naye akakivujisha. Yaani unashangaa katika mazungumzo hayo alafu kuna kitu kimevujishwa.
yeah, bwana mambo ya business ni mengi sana. So mimi naamini kikawaida huenda wanapatana.
Yep.
Lakini katika issue ya business unajua huko ni kuna dunia nyingine alafu kuna dunia nyingine.
Yaani ni kama kwa mfano unaweza kusema labda Mondi na Alikiba wanaweza kawa wanapatana nje, lakini sema kwa sababu ni business inahitajiwa hivyo.
Business yani sasa na Simba na Yanga utake wapatane.
Yeah, yote yanawezekana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezekani kikawaida, lakini itapunguza pia soko la biashara. Yes, by the way tumemaliza engo ya Tanzania, lakini sasa hivi tunaenda kucheck yale matukio ambayo yamehappen pande za Africa. And by the way, tukio moja kubwa kutoka Africa leo ni kuhusiana na awards ambazo zinafahamika kama East Africa Arts Entertainment Awards. Yes, bwana Hope Tiger TZ, kuna jambo gani huko la kutujuza leo?
Yep. Ni tuzo kubwa sana, ni miongoni mwa tuzo kubwa barani Afrika. Tumeona yani Diamond ame make headlines za kutosha kwa sababu amechukua tuzo nyingi kuliko msanii yoyote yule katika tuzo hiyo. Amechukua tuzo 6.
Oh, yo, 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 yo.
Umeona bana, do say no sana, amechukua tuzo zaidi ya 6.
Mimi Zimba na Mazimba Dangote.
Lakini pia tunaona baadhi ya tuzo hizo ambazo amechukua ni Yatapita, imechukua video bora.
Video bora.
Lakini pia amechukua East Africa People's Choice Artist.
Oh.
Ehe, yani chaguo la watu, umeona bana.
Chaguo la watu hilo, kipenzi cha watu.
Aha, amechukua hiyo hapo. Lakini mbali na hapo kuna wasanii wa Nigeria ambao wame make headlines kwa kuchukua tuzo kubwa katika East Africa Entertainment Awards. Umeona bana. Mmoja wapo ni Rema, amechukua pale Calm Down, ambao ni category ya Global Hit Song of the Year.
Song, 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 song.
Umeona amechukua. Lakini mbali na huyo kuna Mnyamwezi Burna Boy, amechukua African Artist of the Year. Lakini pia kuna Davido. Davido amechukua Best Album. Umeona bana.
Timeless, timeless, timeless.
Lakini kinachoniuma ni kwamba imagine tuzo zinaitwa East Africa Arts Entertainment Awards.
East Africa Arts Entertainment Awards. Yeah.
Basi kwa namna yote ile wasanii wa hapa East Africa wangefanya mpango wakazichukua kwa wingi.
Okay.
Sasa kwa staili hii ambayo yani unakuta kuna wa Nigeria tena wametuingilia tena huku. Mwisho wa siku tutakuwa na tuzo za Tanzania hapa. Alafu wao
Hii kitaalamu sijui tunaiwekaje, lakini Nachokumbuka labda huenda kutokana na jina lenyewe ambavyo limekaa kuna namna labda inakuwepo, lakini mimi nachoamini kwa sababu kama nakumbuka kuna tuzo nyingine kutoka nchi tofauti tofauti. Diamond Platnumz alisha kushinda tuzo kutoka kama Mozambique, kulikuwa kuna tuzo kule.
Sasa hizo ndo mbaya sasa. Yaani tuzo ni yenu lakini mnaziliwa.
Yani ni yenu alafu bado unakuja unapewa. Lakini kitu ambacho mimi naamini ni kwamba wanatengeneza ushindani.
Hiyo mbaya.
Ni East Africa, lakini kuna mwisho wa siku umeitaja Afrika. Kwa kuna vitu ambavyo vipo humu. Tuzo zipo katika engo ya East Africa, lakini kama kuna namna nzuri ambayo wengine wanafanya vizuri na wapo ndani ya Afrika, sio mbaya kuwashirikisha na kufanya, kwa sababu pia inaleta ushindani na kuwakumbusha kwamba tuzo ni zenu, lakini kuna watu wapo nje wanafanya vizuri, kwa hiyo nyinyi mnatakiwa muongeze kasi yenu.
Yeah.
Lakini kitu ambacho niwakumbushe pia ni kwamba sawa tunaweza tukalalamika katika engo ya Nigeria, lakini ukiangalia pia kwa mfano mtu kama Diamond Platnumz, ujue sio tuzo za Tanzania hizo, ni East Africa.
Yep.
Kwa hiyo kama umechukua vipengele 6, ina maana pia hata hao wa Nigeria huenda katika hivyo vipengele wangeweza kushinda ambavyo yeye amechukua. Lakini mwisho wa siku ukachukua yeye, lakini ukija ukiangalia kiukubwa zaidi ni kwamba bado, kwa sababu nilikuwa nategemea kama huyo Artist of the Year huenda pia angetoka katika nchi hizi za East Africa, lakini ametoka nje huko.
Yeah, sure.
Lakini kikubwa ni kwamba wanaendelea kutukumbusha vitu ambavyo vipo, tuendelee kukaza ili kuwe na usawa fulani ambavyo upo. Mtu kama Burna Boy tunaona siku moja nilikwambia unitajie list ya wasanii watatu. Burna Boy ulimweka namba 1, lakini ukiangalia kutokana na hizo awards hapo amewekwa katika engo hiyo.
Yeah, namba 1.
Kwa kuna makubwa mengi kayafanya, lakini pia kuna namna ambayo ameiweka ili kufika huko ambako anafika katika namna ya utofauti kama hiyo.
Yeah, sure. Lakini huoni labda kuna namna fulani hivi ambavyo labda waandaaji wa tuzo hizi wanaweka wasanii kutoka nje au wasanii wenye majina makubwa ili kusudi waweze kuboost tuzo zao? Yaani kwa mfano kuna tuzo ambazo wewe ulikuwa uzifahamu kabisa, labda za Zambia kule. Uzifahamu kabisa, lakini wanavyomweka Diamond mwisho wa siku akishinda unajua. Huoni kuna namna hiyo?
Of course hiyo pia ni sababu ya kusema kwamba ina boost, lakini ukiangalia kwenye uhalisia bado utakuja kugundua kwamba hicho ambacho wamekifanya hawajakifanya kwa mistake, ni kinastahili.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu hata ukiangalia kwenye hizi tuzo, mimi nimejaribu kuangalia vipengele vyote, ni kwamba kwa upande wangu mimi naona kabisa ni sawa katika kila namna ambayo wameweka. Ukija kuangalia Zuchu nyimbo yake Harmonize hit song ile Single Again, ukija kuangalia sijui Rayvanny, kuna namna ambavyo ipo, yani unaona kabisa. Kwa mfano, yani ukiulizwa tu East Africa hapo, msanii ambaye anafanya vizuri kikawaida utakuja kumtaja nani? Bado utamtaja mtu kama Diamond Platnumz.
Yeah.
Lakini kwa upande wa kike pia mtu kama Zuchu. Unajua hizi ni kila mwaka, hai generalize kwamba ni forever.
Yeah, ni kila mwaka.
Kila mwaka ukifanya vibaya mwaka huu, mwaka unaokuja ukifanya vizuri basi utapewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia tunaona ni maendeleo, kwa hiyo si mbaya.
Au sio? Yes, hatuna la ziada mpaka hapo, labda kama una chochote cha kumalizia kuhusiana na tuzo.
Cha kumalizia ni kwamba tuendelee kukaza wale ambao wamesema tumeacha pombe, tuwe tumeacha pombe kweli na vitu vingine ambavyo vinaonekana sio vizuri. Yes. Bwana, by the way, sehemu ambayo tupo hapa ni JSM Home, sehemu ambayo unajipatia vifaa vya ndani kama makochi, viti, meza pamoja na vitanda. Lakini pia kwa udhamini mkubwa kabisa hawa jamaa wanaitwa Flawless Body Care.
Yep.
Wanapatikana hapa Salamanda Tower, ground floor kabisa, duka namba 4. Ukiingia mle ndani unapata mashati makali pamoja na t-shirt kali za kinyamwezi kabisa. Lakini tumeongelea body, ni mwili mzima, mafuta, ngozi yako inakuwa nyororo kabisa, lakini pia perfume kali unazipata pale. Lakini kuna mtu mwingine mbadi kabisa.
Yep.
Tukumbushe Tiger TZ ni nani?
Mr. Clear Optics, miwani mikali pale ground floor Salamanda Tower. Ukifika tu mwambie kwamba oya nataka nipoe kwa miwani mikali kama watangazaji wa trending za kibabe ambavyo huwa wanavaa Janjizi pamoja na Hope Tiger TZ.
Unyamwezi ni mwingi sana. Yeah.
Then atakusikiliza na atakupa miwani hiyo kwa bei ya kawaida kabisa. Usione ile miwani ukajua labda tunanunua kwa milioni. Ni bei za kawaida tu ambayo hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya kitu kama hicho.
Ni bei za Kitanzania tu.
Yes, sawa, twende kwenye break fupi, baada ya hapo tutarudi na story ambazo zimemake headlines katika upande wa dunia.
What's up? Yes, bwana, by the way, today we gonna get a passport na tunaenda international, au sio? Tunajua kabisa Whitney Wonder huwa anaua kwenye kipande hichi hapa, lakini leo Amepata udhuru. Kuna emergency kidogo imetokea, so tunachukua nafasi hii hapa kumwakilisha na tunaenda duniani huko kuangalia kuna vitu gani ambavyo vipo.
Yeah.
Bwana Hope Tiger TZ, story gani ambayo ina make headlines kwenye upande wa dunia?
Yeah. Rapper Drake of course, miongoni mwa rappers ambao wana mkwanja mrefu zaidi duniani, weekend hii alikuwa na show pale LA, Los Angeles kwa Mange Kimambi, rafiki yako.
Jiji la raha. Shemeji.
Yeah, shemeji kwa nani tena?
Si kwa Lukamba.
Ah, kajua unataka umtaje boss tena.
Ah, kazi yangu naipenda.
Umeona bana, sasa Mange alikuwa na show weekend hii. Miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika show hiyo ni Kim Kardashian pamoja na Kendall Jenner. Sasa watu wengi sana wamezungumzia situation hiyo kwa sababu Kim pamoja na Kendall ni watu ambao ni brand kubwa. Umeona bana, sasa kwenda kwenye show ya Drake hiyo ni story kubwa, lakini kitu ambacho kime make headlines zaidi ni kwamba wakati Drake anapanda kwenye stage pale, Kim alimkonyeza akapiga pale kacha.
Oh, honey.
Sasa watu wengi sana wamezungumzia situation kama hiyo, na ukiangalia yani sasa hivi situation inavyoenda kwamba Kim ameachana na Kanye West.
Of course.
Uhusiano alionao hivi sasa ni uhusiano ambao hauna bondi kubwa kama ule uhusiano aliokuwa nao enzi hizo na Kanye. Drake pia ni mwanaume, unajua wanaume chochote kile kinaweza kikatokea. Hauoni kuna namna wanawezekana watu wakawa na date au labda ni mapenzi tu kwamba ni msanii nimeenda kumsupport.
Unajua sasa hapo tunakuja kuiweka katika engo ya utofauti kwa sababu Drake ni msanii lakini pia
Kim mwanamitindo nini, TV personality.
Kim naye ni mwanamitindo kuko, yani in general wapo katika tasnia ya burudani au ya sanaa tuiweke hivyo.
Moja. Yeah.
Kwa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kuna namna mbili. Wasanii huwa wanafanya vitu wakiwa na makusudi yao ambayo wameyaweka. Kwanza huenda kweli amemzimikia Drake kwa sababu Drake ni Mnyamwezi. Ni mtu wa bana, ana hela, harakati zake zimekaa oji kabisa, lakini pia ukimwangalia Kim pia naye ana harakati zake.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia ni kweli amemzimikia, lakini issue nyingine huenda pia ni biashara zaidi. Anajua kabisa nikifanya hichi kitendo katika namna yoyote kitaongelewa.
Yeah.
Kwa hiyo huenda wao wenyewe huenda Kim naye ameamua kuboost upande wake, akijua pia itapokelewa vizuri, lakini baadaye mengine ataendelea.
Yeah.
Kwa hiyo mi nikiangalia katika jicho la tatu, anaona pia kuna kitu. Kuna kitu. Yaani kuna kitu ukiachana na hizo za business kwamba kitu kiende, lakini angeamua kufanya kitu kingine, lakini kumkonyeza kikawaida unaweza ukaichukulia simple, lakini sure hata umekaa kwenye daladala sheikh.
Yeah, sure.
Yaani umepanda zako pale kutoka Mbagala unaelekea Vikindu huko, pap, umekaa zako hivi afu unashangaa dogo anakupiga chobu hivi. Yaani kiuhalisia kijento ile tayari hisia zinabadilika hata kama ni katika namna gani. Kwa hiyo huenda Drake hajaiona, lakini kwa kuwa kamera zimeona na hili tukio litaenda kumfikia, hata kama hakuwa na plani hiyo, basi yeye mwenyewe anajiongeza.
Yeah, lazima atajiongeza.
Wanaume kujiongeza ni swala la chap kwa haraka. Kwa hiyo tutegemee chochote kitu.
Yeah, sure.
Kanye sijui ataipokeaje, kwa sababu pia hawana kwamba mahusiano mabaya sana kama unavyojua.
Yeah. Yeah. Usikute bado hata kama mmeachana kuna namna kana kuwepo kawivu.
Shekhe, kuachana kama mmezaa pamoja hakuna kuachana hapo.
Watoto si wapo.
Mmeachana nini?
Ni kupasha viporo tu.
Mmepeana muda.
Yeah.
Mmepeana muda. Yaani shekhe, yani ex bwana. Mr. Mwanya akatoa nyimbo yake inaitwa Ex, ikamchana ex wake mle ndani. Sijui inakuwaje. Kwa ni namna ya utofauti sana, lakini tutegemee chochote kitu mimi ambacho nimekiona. Kuna kitu ambacho labda kwa upande wako unahisi.
Yep. Tuchukue kwa mfano Bongo, Diamond ana show anapanda, alafu Zuchu amekaa pembeni akamkonyeza. Unahisi hiyo story ingekuwa kubwa kiasi gani?
Kwa sasa hivi inaweza ikawa kubwa sana. Lakini inaweza pia ikaisha haraka kwa sababu washa expose sana. Lakini tuassume, sawa, tuassume mtu kama Diamond ana perform, alafu msanii labda shemeji yetu, yani sio kwa ubaya, msanii labda kama Nandy afanye hilo tukio, wewe unahisi hiyo ita trend katika, yani hiyo ndio itakuwa noma zaidi.
Yeah. Yeah, hiyo itakuwa noma sana. Na itavunja hata ndoa ile. Ile ndoa ile ndoa ile ilikuwa ya gharama kubwa sana. Namkumbuka shangazi.
Yeah, of course.
Namkumbuka auntie mapesa.
Yeah, bwana mtazamaji wa Manara TV, pia una nafasi ya kuchangia chochote kuhusiana na hichi ambacho kimetokea. Kama bado hujaiona hiyo clip basi itakufikia, lakini pia engo ya kumkonyeza mtu, mwanaume na mwanamke mnakonyezana, kuna kitu gani ambacho wewe unaona kipo hapo?
Yeah.
Yes, bwana, by the way tumemaliza kutoka hapa studio. Nyuma ya kamera ni mnyama mkali wanamuita Hanya Thate, mtumbadi kabisa hapa amesimamia show nzima.
Yep.
Mimi naitwa Janjiz, nilikuwa na mwanangu hapa kabisa Hope Tiger TZ.
Vipi shemeji anasemaje?
Na shemeji mzima kabisa ya, amenipa baraka za kutosha, wewe akafanya unyama kwenye trending zake babe.
Au sio?
Yep.
Bwana mnyama ni mwingi sana, tukutane siku nyingine muda na wakati kama huu. Gorori.
Yes, acha tuondoke tukale bata.